Kifua kikuu ni ugonjwa ambao unaambukizwa na kimelea anachoitwa Mycobacteria tuberculosis. Mdudu huyu huambukizwa kwa njia ya hewa pale ambako mgonjwa ambaye ana vimelea hivi ambapo hajapata matibabu, anapopiga chafya, kukohoa ama kucheka kwa sauti, anatoa vile vimelea kwenye hewa, na mtu ambaye yuko jirani anapovuta ile hewa ndio hupata maambukizi ya kifua kikuu ama TB. Dalili za kifua kikuu ni kwamba mtu anakohoa wiki 2 ama zaidi, anakohoa makohozi ambayo yamechanganyikana na damu. Mtu huyo anapata homa za jioni. Mtu anaweza kuwa anatoka jasho jingi sana hasa wakati wa usiku. Pia anaweza kupungua uzito. Kwa watoto wadogo, kifua kikuu dalili zake kwamba anaweza akawa na uvimbe matezi, kuvimba matezi. Mtu anaweza akapata kivimbe sehemu yoyote, kwa sababu TB ziko za aina nyingi. Mgonjwa anapokuwa anakohoa, tunachukua sampuli ya makohozi. Mwanzoni tunapima kwenye darubini. Sasa hivi pia kuna mashine ambazo zimetoka zinaitwa GeneXpert. Kwa hiyo tunapeleka makohozi hayo, ambako akigundulika kwamba ana vimelea hivyo huanzishiwa matibabu mara moja, ambapo matibabu ya kifua kikuu ni miezi 6 tu. Kama mgonjwa atafuatilia matibabu yake bila kukatisha, miezi 6 ikimalizika atakuwa amepona kabisa. Ushauri wangu ni kwamba na washauri wa Tanzania wanapohisi dalili mojawapo kati ya hizo wasisite kwenda kwenye vituo vyetu vya afya, kwa sababu uchunguzi na matibabu ya kifua kikuu ni bila malipo. Serikali inagharamia vitu vyote kuanzia uchunguzi, ugunduzi hadi matibabu. Kwa hiyo ukimuona jirani yako, rafiki yako ana dalili hizo, mshauri kwenda kwenye kituo cha afya kilichopo karibu na maeneo anapoishi. Takwimu zinaonyesha kwamba kwa wilaya yetu, manispaa yetu ya Temeke, ambapo kitaifa ni kama mkoa wa TB, kuna ongezeko kubwa la wagonjwa wa kifua kikuu. Kwa mwaka jana tumeweza kugundua wagonjwa 4876 kwa Temeke peke yake. Inaonyesha tunapogundua wagonjwa wengi, ina maana bado kuna wagonjwa wengi ambao wako kwenye jamii hawajagundulika. Kwa hiyo tunatoa rai kwamba wajitokeze kupima hivi vimelea ili tuweze kumaliza tatizo la TB, kwa sababu wanavyokuwa wagonjwa wengi, ina maana still tumeacha kundi kubwa liko kwenye jamii ambalo halijawahi kufikiwa kwa matibabu. Bado tunaomba wanajamii, kwa sababu bado tunaona kwamba elimu ya kifua kikuu kwenye jamii bado ni ndogo, uelewa wa kwenye jamii bado ni mdogo. Wagonjwa wengi wanakwenda kwa waganga wa kienyeji na ile wanasema stigma, unyanyapaa bado upo. Kwa hiyo ndio inachangia wagonjwa wengi kuishi kwenye jamii bila kujitokeza au kugundulika wakiwa wamechelewa sana kuanza matibabu. Bado tunaendelea kutoa elimu ya afya mashuleni, kwenye jamii, kwenye vituo vyetu vya afya kwamba tunatoa rai kwa wananchi kufuata vituo vya afya kwa ajili ya kupima afya zao na kugundulika mapema na kuanza matibabu.